Katherina, it's time.
Your apartment is so gorgeous I can't get enough of it.
Thank you.
Can I come to sleep sometime?
I'm living here with my girlfriend.
By the way, she is not here.
I'm going to pick her up, so please pack your stuff.
I haven't even stayed for long here.
Yes, it's just like 3 hours, but your things are scattered everywhere.
I'm sorry, I forgot I'm not in my room.
Please, can we go? I don't want to be late to pick my girlfriend.
Thank you for letting me come to your apartment.
Thank you too. So, where should I drop you?
Can I come with you to the bus station?
No.
Why don't you want me to meet your girlfriend?
Please, do you understand? I said no.
Okay.
Where should I drop you?
I don't know.
What? Don't you know I'm in hurry?
Okay, just drop me wherever you like. Why are you stopping?
You said anywhere.
Are you serious you want to leave me here?
Yes, it's anywhere too.
I don't know this place.
Can you be a little bit straight? I'm in hurry.
Just take me to the hostel.
Okay. Bahati hajaja leo.
Bahati karudi chuo.
Mbona toka Ijumaa, leo ni siku ya tatu, bado mwili mzito, hasa huu upande wa chini.
Baba Bahati, kuwa mvumilivu, kila kitu kitakaa sawa, mambo yanakwenda polepole.
Polepole kweli mama Bahati, siku mbili nzima cha chini sikisikii.
Kila kitu kitakuwa sawa mume wangu, subiri tu.
Mama tafadhali, tunaomba utoke nje kwa muda, tunataka kuongea na mgonjwa.
Sawa. Halo.
Halo mama.
Vipi, umefika salama mwanangu?
Ndiyo mama, ndo nipo natoka stendi. Vipi baba?
Babako anaendelea vizuri tu.
Kashajua ukweli?
Nahisi ndo anamwambia ukweli.
Maskini, atajua nilikuwa ninamdanganya.
Hapakuwa na namna muda ule.
Haya mama, Mungu awatangulie.
Sawa, ukifika hosteli salama niambie.
Sawa mama.
Ah, hapa ndio unatoka stendi sio?
Jamani Jairus, niko kwenye gari ndo umetoka kunichukua stendi.
Sasa si ungemwambia mama nipo kwenye gari ya mchumba wangu ananipeleka hostel?
Alafu ingebadili nini?
Huwezi jua, mzazi anaweza kuwa na amani zaidi ya hiyo aliyokuwa nayo.
Sio mzungu yule useme atafurahia mwanawe akiwa anadeti.
Tatizo nyie vijana wa kibongo mnapenda kukompliketisha maisha. Mshawahi kuwa wakweli kwa wazazi wenu mkaona hali ikoje?
Ndugu yangu, sisi ndo tunawajua wazazi wetu, tuachie wenyewe.
Sawa, baba anaendeleaje lakini?
Anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Nimesha pamisi Morogoro.
Tunaweza tukaenda tukimaliza semista.
Halafu tulale chumba kimoja eh?
Thubutu yako kwa kuwa.
Kwa kuwa nini? Kwani hata sasa hivi si tunalala pamoja weekend?
Ndiyo, lakini sio nilale na wewe kitanda kimoja kwetu kabisa.
Mbona kipindi kile ulifanya hivyo?
Hatukuwa wapenzi, alafu mbona unaelekea huko badala ya hostel?
Ndiyo, kwani leo ni siku gani?
Jumapili.
Sasa si bado ni weekend, tunaenda kuimalizia kwangu.
Nini?
Ndiyo, kesho ndio utaenda hostel.
Nahitaji kupumzika.
Usijali, utapumzika. Ni hivi, umechoka na safari, si ndio? Unahitaji kuoga vizuri na kupumzika. Na wewe mazingira ya hostel unayajua. Kwanza leo Jumapili hamna wafanya usafi. Utakuta pachafu.
Okay, twende but jioni utanirudisha.
Hivi hujanimisi?
Endesha gari kwanza tufike nyumbani, usiniangalie.
Mama Bahati, na wewe uliyajua haya mke wangu? Kwamba sitatembea tena.
Hamna mume wangu, utatembea tena, ni swala la muda tu.
Umeona wapi mtu akiparalyze akatembea tena?
Kwani daktari hajakuambia kuwa una uwezekano mkubwa wa kutembea endapo utazingatia masharti unayopewa?
Mimi walichoniambia ni sina uwezo wa kutembea tena.
Hamna, utatembea. Nisikie mume wangu, Mungu huyu huyu atakutembeza tena kama alivyokuweka hapo.
Naomba unipeleke kwa Doreen, nimemkosea nini hadi anifanyie hivi?
Baba Bahati, saizi mazingira ya stress na pressure unatakiwa ukae navyo mbali. Nikupeleke kwa Doreen kufanya nini?
Nataka nikamuulize kama kweli yule mtoto sio wangu na kwa nini anifanyie hivi.
Baba Bahati, haya mambo sio ya kuyaongelea hapa, yaache, ukitoka tutaongea.
Achukue tu hata hizo mali zote nitampa, ila mtoto wangu anipe. Anipe nimlee mwenyewe. Kwa nini aseme ni wa mtu mwingine na wakati toka mwanzo anajua ni wa kwangu?
Baba wa mtoto anamjua mama, kwa hiyo kama umeambiwa sio wa kwako, mwache mtoto wa watu.
Yule mtoto ni wangu.
Naomba unywe dawa ulale, unamsubirisha binti wa watu.
Mimi sitaki chochote, ninachotaka ni kutoka hapa.
Utatokaje hapa wakati hujamaliza matibabu?
Watakimbia na mwanangu, wale Doreen na kile kibwana chake kibovu watakimbia na mwanangu mimi nikiendelea kukaa hapa.
Baba Bahati, unataka nifanyaje unielewe?
Mimi nataka kutoka hapa nikamchukue mwanangu, hamna kingine.
Baba Bahati, unajua wazi mtoto sio wako. Sababu angekuwa wako, mi ningeshakuwa nao watano tayari. Hebu acha kujichosha na upumzike upone, au unataka niongeeje?
Hamna mama Bahati, basi, basi ngoja nilale.
Kunywa dawa kwanza.
Bahati, hivi kweli hujanimisi?
Jairus.
Nijibu tu, hujanimisi kabisa?
Kwani nimeondoka siku ngapi? Si moja tu, sijui mbili.
Ndiyo, lakini mimi nimekumisi.
Nimekumisi pia mpenzi wangu.
Asante, nimefurahi sasa. Haya, tushuke twende zetu ndani. Ni nini hiki?
Kuna nini?
Hamna, we nisubiri nje, nataka nikubebe leo.
Jamani, nikiondoka mwezi itakuwaje?
Utajua huo muda ukifanya hivyo. Ehe, unataka nikubebe vipi?
Hivi upo serious kabisa?
Chagua, mgongoni au kama mtoto.
Hebu twende bwana, nisije nikakuvunja bure.
We, umvunje nani?
Oh, Jairus, usiniangushe tu.
Kwa uzito gani uliokuwa nao?
Ah, Jairus, niike chini.
Tumefika, relax.
Naomba nikaoge.
Au nikakuogeshe?
Hapana, asante. Vipi leo ulikuwa una mgeni nini?
Mgeni? Hapana. Kwa nini?
Mazingira yalivyo tu yapo tofauti na ninavyopakuta.
Hamna bwana, nilisinzia. Nilipoamka muda ukawa umeisha, hivyo nilichotaka ni kukuwahi wewe. Sikuwa na muda hata wa kuweka mazingira sawa.
Nikajua labda umepata wageni.
Wageni watoke wapi na wewe haupo kipenzi changu?
Si hata washikaji.
Unajua huwa sipendi watu wajue naishije.
Ninajua, ngoja nikaoge basi.
Sawa, ingawa nimekumisi hadi naona kuoga nako ni kama mwaka.
Nimechoka mwenzako.
Sawa, kaoge, nakupenda.
Nakupenda pia.
Hi Jairus.
Katharina, what are you doing here?
I think I left my stuff.
Did you leave your stuff? Katharina, this is not the time.
I can't leave here without my stuff.
Jairus, Jairus, Jay.
Bahati, nakuja. Katharina, I'll bring them tomorrow. Please, can you leave now?
No, I need them now.
Vipi, kuna nini?
Hi, you must be Jairus's girlfriend?